Tafakari iliyoko mbele yetu ni juu ya mapigo saba ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu baada ya kipindi cha rehema kufungwa. Tunajua kwamba tangu dhambi ilipoingia hapa ulimwenguni tumekuwa tukiishi katika kipindi hiki cha rehema. Hiki ni kipindi ambacho wanadamu wamepewa ili kuweza kuacha dhambi na kutii sheria za Mwenyezi Mungu na maagizo yake ili waweze kuokolewa. Katika kipindi hiki tunajua Yesu Kristo anafanya kazi kama kuhani mkuu akiwapatanisha wanadamu na Mwenyezi Mungu, wale wanaotubu dhambi zao na kusalimisha maisha yao. Katika kitabu kile cha Yohana imeandikwa kwamba kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki, ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu, naye ndiye anayetuombea. Yesu atakapomaliza kazi yake ya kuwapatanisha wanadamu na Mwenyezi Mungu, atasema kwamba imekwisha, na huo utakuwa ndio mwisho wa rehema za Mwenyezi Mungu. Mapigo haya ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu yatatolewa tu mara baada ya mlango wa rehema kufungwa na kabla ya Yesu Kristo kurudi mara ya pili. Yesu atakaposimamisha kazi yake ya kuwaombea wanadamu na kuwapatanisha na Mwenyezi Mungu, atasema kwamba imekwisha na rehema zitakuwa zimefungwa kwa watu wote milele zote. Injili ya milele itakuwa imehubiriwa kwa dunia yote. Wito wa Mungu wa kuwataka watu wote watoke katika dini zinazofundisha mafundisho yasiyo sahihi utakuwa umetolewa. Kesi ya kila mtu itakuwa imeamuliwa kwa ajili ya uzima wa milele au kwa ajili ya mauti ya milele. Katika kitabu kile cha Danieli imeandikwa kwamba wakati huo kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa hata wakati huo. Baada ya Yesu kusitisha kazi ya kuombea wanadamu, atasema kwamba mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, na mchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye kutenda mema na azidi kutenda mema, na aliye mtakatifu na azidi kuwa mtakatifu. Haitawezekana tena kwa mtu ambaye hakusalimisha maisha yake na kutubu dhambi zake kusamehewa tena. Baada ya hayo, maandiko yanasema kwamba mapigo saba yataanza kumiminwa juu ya uso wa dunia. Maandiko yanasema kwamba malaika wa kwanza akamimina kitasa chake, yakatokea madonda mabaya na ya kuumiza sana, yakawapata wote waliokuwa na alama ya yule mnyama, ambao hawakusalimisha maisha yao na kutubu dhambi zao, na wale walioiabudu sanamu ya mnyama. Pigo la pili limeandikwa katika kitabu kile cha Ufunuo sura 16. Malaika wa pili akamimina kitasa chake juu ya bahari, nayo bahari ikawa damu tupu, na viumbe vyote vya baharini vikafa. Ndivyo maandiko ya Mwenyezi Mungu yanavyosema katika habari ya pigo la pili. Katika habari ya pigo la tatu, maandiko yanasema kwamba malaika watatu akamimina kitasa chake katika mito na chemichemi za maji, kila chanzo cha maji kikawa ni damu. Na huyo malaika wa nne akamimina kitasa chake juu ya jua, nalo likapewa kuwaunguza wanadamu kwa moto. Wanadamu wakaunguzwa kwa maunguzo makubwa sana. Na huyo watano akamimina kitasa chake juu ya kiti cha enzi cha yule mnyama, ufalume wake ukatiwa giza, wakatafuna ndimi zao kwa sababu ya maumivu yao makali sana. Kisha malaika wa saba akamimina kitasa chake, kukatokea umeme na radi na ngurumo na tetemeko kubwa sana, ambalo halijapata kutokea tangu Mungu alipomuumba mwanadamu. Visiwa vyote vikatoweka na milima haikuonekana tena, na mvua ya mawe kubwa sana na mawe mazito kama talanta, takriban kama kilo 50 hivi, ikawanyeshea wanadamu, na maandiko yanasema kwamba pigo lake lilikuwa ni kubwa mno. Haya ndiyo mapigo yatakayowapata wanadamu ambao hawakusalimisha maisha yao, hawakutaka kutubu mpaka mlango wa rehema ukafungwa. Watu hawa watapata mapigo kwa kuwa hawakuchagua kumcha Bwana, hawakukubali mashauri yake, wakayadharau maonyo ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo maandiko yanasema kwamba watakula matunda ya njia zao. Mungu kwa namna ya kipekee sana anawaita watu watoke katika mifumo ambayo imejaa mafundisho yasiyo sahihi. Anasema, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Mungu akubariki sana unaposalimisha maisha yako na kujipatanisha na maagizo yote ya Mwenyezi Mungu. Mungu akubariki sana.